Acha nafasi, kisha tuma ujumbe mfupi wa simu kwenda namba 15788 na maoni yako nitayasoma hapa hapa. Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil amesema serikali yake inafanya utaratibu wa kuisamehe Tanzania deni la dola za Kimarekani milioni 46 ambazo ilikuwa inaidai tangu mwaka 1980 na Tanzania kushindwa kulipa hadi sasa, na hivyo kuongezeka na kufikia dola milioni 240 kutokana na riba. Rais Lula da Silva amesema hayo katika hotuba yake aliyoitoa wakati wa kilele cha maonyesho ya 34 kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete ameishukuru Brazil kwa uamuzi huo, huku akiiomba nchi hiyo isaidie Tanzania ikiwemo kiteknolojia, kama anavyoripoti Upendo Wela.
Majira ya asubuhi katika viwanja vya JK Nyerere ambapo Rais Jakaya Kikwete akiwa ameongozana na mgeni wake Rais wa Brazil Luiz Inacio da Silva walielekea katika eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili ya kutoa hotuba na zawadi kwa washindi wa jumla wa maonesho haya ya 34 ya kimataifa ya biashara. Katika hotuba yake Rais Jakaya Kikwete iliyochukua takriban dakika 5 hivi ameweka wazi kuwa amemwalika rais huyu wa Brazil kutokana na taifa lake kukomaa kiuchumi, hivyo Tanzania itatumia fursa hiyo kupiga hatua za kimaendeleo.
Sisi Tanzania tutanufaika sana kama tukiwa karibu na kushirikiana na Brazil. Tunatafuta masoko kwa bidhaa zetu tulizokuwa nazo ambazo ni kidogo wala, lakini tukipata soko la Brazil tutafurahi sana. Tunatafuta mitaji kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunahitaji teknolojia. Brazil ina mitaji ya ziada.
Hata hivyo, Rais Lula da Silva ameridhia kushirikiana na Tanzania kuhakikisha inapiga hatua kimaendeleo, kwani anaamini kuwa nchi za Afrika zina utajiri mkubwa, kinachohitajika ni kuziwezesha tu. Lakini kikubwa, rais huyo amesema nchi yake iko tayari kusamehe deni inayoidai Tanzania ambayo ni dola milioni 49 za Kimarekani ambayo Tanzania ilikopa mwaka 1980 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Morogoro Dodoma na kushindwa kulipa kutokana na riba ya deni hilo kuwa kubwa, na hivi sasa deni hilo kufikia dola milioni 240.
Quero aqui, presidente, assumir um compromisso na sua frente
Mr. President, I want to take here a commitment
e na frente do seu povo.
here in public with you and with your people.
É que vou assumir pessoalmente com o meu ministro da Economia
I personally will take a commitment with my finance minister
a questão da dívida da Tanzânia com o Brasil.
to discuss Tanzania's debt with Brazil.
E fazemos, se o Brasil pode emprestar dinheiro para o FMI,
If Brazil can lend money to the International Monetary Fund,
o Brasil pode perdoar uma dívida da Tanzânia.
we can give a waiver to Tanzania's debt to Brazil.
Hatua hii ya kuonesha nia ya kusamehe deni ilimfanya Rais Kikwete kusimama tena.
Lakini nakushukuru pia kwa kuwa tayari kufikiria kutusamehe deni tunalotudai. Watanzania wenzangu, miaka ya 80 tulikopa Brazil dola milioni 49 kujenga barabara ya lami kutoka Morogoro mpaka Dodoma.
Estimado.
Kampuni ya Brazil itwayo Isiza ndio ilijenga barabara ile. Deni lile limetushinda kulipa. Riba imeongezeka, limefikia dola milioni 240. Sasa ndio tunahangaika nalo. Mzee huyu kusema kwamba wako tayari tukae chini tuzungumze juu ya hilo deni, ya lazima sisi tushangilie kidogo, tumshukuru. Kwa niaba ya Watanzania nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Eu disse.
Rais huyu mbali na kuhutubia kilele cha maonyesho ya 34 ya kimataifa ya biashara, pia ametoa zawadi kwa washindi wa jumla watatu ambao ni mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shirika la viwanda vidogo SIDO. Hivi ndivyo ambavyo maadhimisho haya ama Kilele cha maadhimisho haya ya maonyesho ya kimataifa 34 hapa katika viwanja vya JK Nyerere yanakamilika, ambapo baada ya kukabidhi zawadi kwa washindi mbalimbali, viongozi hawa ambao ni Rais Kikwete pamoja na mgeni wake Rais wa Brazil Inacio Lula da Silva waliweza kutembelea mabanda mbalimbali, na baada ya hapo tunaambiwa kwamba wanaelekea Ikulu ambako huko tunaambiwa kwamba kuna makabidhiano ya ama kusaini mikataba mbalimbali baina ya nchi hizi mbili, na huko Ikulu yuko mwenzangu Zuena Msuya.
Economy. If not there already.
Mapema kabla ya kufungua maonyesho ya 34 ya kimataifa ya biashara, Rais Luiz Inacio Lula da Silva na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete kwa nyakati tofauti walihutubia mkutano wa wafanyabiashara wa Tanzania na Brazili uliofanyika jijini Dar es Salaam.
I'm sure you're already there, in most cases you guys.
Katika mkutano huu, Rais Kikwete amesema Tanzania inayo maeneo mengi ya uwekezaji, hivyo amewaalika wawekezaji kutoka Brazili kuja Tanzania kuwekeza katika maeneo hayo yakiwamo sekta ya madini, utalii, nishati pamoja na viwanda. Kwa upande wake, Rais da Silva amewataka wafanyabiashara wa Brazili kuja kuwekeza Tanzania, hususan katika bandari, kwa vile bandari ya Tanzania inahudumia nchi nyingi, hivyo kuna wigo mpana wa kujipatia mapato kutokana na biashara. Rais huyo pia amewataka Watanzania kununua bidhaa zinazozalishwa nchini ili kutoa ajira pamoja na kukabiliana na mgogoro wa uchumi pale unapojitokeza, na kutoa mfano wa hatua iliyochukuliwa na serikali yake ya kuwataka raia wa Brazili kununua bidhaa zinazotengenezwa nchini mwao na hivyo kuiepusha nchi hiyo katika mgogoro wa kiuchumi ambao ulizikumba nchi nyingi duniani. Mara baada ya kutoka Sabasaba, Rais Kikwete alikuwa na mazungumzo ya faragha na Rais Inacio Lula da Silva Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, serikali ya Tanzania na Brazili zilitiana saini mikataba mitatu ukiwamo wa mafunzo ya kidiplomasia. Rais huyo wa Brazili na ujumbe wake tayari wameondoka nchini kuelekea nchini Zambia kwa ziara ya kiserikali. Zuena Msuya, TBC1, Dar es Salaam.
Idadi ya watoto wanaoungua moto majumbani katika jiji la Dar es Salaam imekuwa ikiongezeka katika miezi ya kuanzia Machi hadi Julai mwaka huu kutokana na baadhi ya wazazi kutokuwa makini, hususani wakati wa kipindi cha baridi, kama mwandishi wetu Raheli Muhando alivyoshuhudia katika hospitali ya Mwananyamala.
Ni watoto waliolazwa katika hospitali hii ya Mwananyamala mjini Dar es Salaam wenye umri kati ya miaka 2 hadi 5 wakikabiliwa na majeraha yaliyosababishwa na moto katika sehemu mbalimbali za miili yao. Hali hii imeonekana katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam ambako zaidi ya watoto 51 wamefikishwa hospitalini hapo kwa matibabu katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kutokana na kuungua moto, uji na hata maji. Sister Messi Maganga ni muuguzi kiongozi wa wodi ya watoto katika hospitali ya Mwananyamala.
Hizi kesi zimekuwa zikiongezeka hasa kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 mpaka sasa. Kuanzia mwezi wa 3 tunapata watoto kuanzia 13, 15 kwa siku. Ndio
Na wazazi wanaokuja nao hapa labda wanasema sababu hasa ni nini?
watoto wengi wanaungua maji yaliyochemshwa ya kunywa, chai, na mwingine utasikia ameanguka kwenye bakuli la mchuzi.
Baadhi ya wazazi na walezi wa watoto waliolazwa hospitalini hapo kwa kuungua moto wamesema mara nyingi watoto wanapatwa na majanga hayo wakiwa hawapo majumbani.
Walienda kwa jirani, walikuwa wamebandika sufuria ya maji ya ugali, na yeye alikuwa amevaa pulova. Sasa wakati anavuta ile kofia, ikawa bahati mbaya akaangukia kwenye sufuria, akakosa balance.
Nimebandika chai, katoka huko nje, mimi nakunya nguo, mimi sijamuona, alikuwa na baba yake mdogo. Kakaa sebuleni. Katoka huko kapia sufuria kwenye jiko la mchina, alikuwa nimechemsha chai. Kapia nikamdondokea mgongoni afa akalala chini. Akawa anaungua. Mimi kumuona hivi akavua nguo haraka haraka.
Raheli Muhando, TBC1, Dar es Salaam.